Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana Mnandi, pole kwa matokeo, kwa maana kwa jinsi ambavyo tunaifahamu Simba, haya si matokeo mazuri kwa upande wenu.
Hao ni uhalisia. Hakuna mwana Simba yoyote au mpenda michezo yoyote anataka timu yake ipate matokeo ambayo sio rafiki. Kila mtu anataka ipate matokeo ya ushindi. Kwa hiyo matokeo haya yanaendelea kutuumiza wana Simba, lakini ni ndio fundisho kwetu wana Simba. Muona na viongozi pia wanatakiwa wakae wajitathmini kwa jicho la tatu, waone namna gani wa kuinusuru klabu ili wainusuru klabu. Ndio kilichobaki, sio kitu kingine. Wakae waone namna ya kumaliza kama kuna shida kule ndani, na kama kuna mtu yupo labda yuko nje, yeye ana remote yake anasababisha, basi wamseme ili ajulikane, watu tumfanyie kazi, kwa sababu inawezekana wachezaji wanacheza hivyo, cheza chini ya kiwango. Yaani wanacheza huko wanawaza vitu nje ya uwanja, sasa inakuwa haipendezi. Yaani mchezaji haoni kama anatafuta kitu uwanjani, anacheza tu ili mradi aonekane kashatimiza wajibu wake wa kimkataba. Hii sio sawa.
Lakini Mnandi, tukiacha masuala ya ushabiki, ni kama Simba kuna tatizo hivi, kwa sababu yamekuwa na matokeo mabaya mfululizo. Mmetolewa Mapinduzi, mmekuja leo mmesale, mechi ya mwisho ya ligi mlifungwa, na kwenye mbio za ubingwa ni kama tayari mnaanza kuaga taratibu.
Kuaga bado, ndo kwanza mechi ya sita, siwezi kusema naaga kwenye mechi 30. Sio kweli. Bado, yani swala la kuaga bado sana. Kwa hiyo mimi naamini bado tuna muda wa kupambana, kuweka sawa vitu vinavyoendelea hapa na kuisaidia timu yetu kufanya vizuri. Kikubwa tu wao viongozi wakae waone namna gani nzuri ya kufanya kuhakikisha kwamba wanarudisha timu kwenye morali yake, wanarudisha heshima ya Simba, wanarudisha furaha ya mashabiki. Ndio kitu kikubwa cha kukiangalia, ndicho kiona hapa, kwa sababu saizi kila mmoja anaongea chochote, kila mmoja anaongea anachokiona yeye kinafaa, lakini wao kama viongozi wanajua nini kinachoendelea na wanajua kama kuna adui labda yuko nje yao wao anakaa na anaamurisha labda wachezaji wafanye vibaya, basi wamseme, wasimfiche, wamweke wazi tumjue, sisi tumfanyie kazi. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunakosa furaha tu kila siku tunakosa furaha. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wao angalie kwamba ni mtu gani yupo anaiharibu klabu yetu, labda pengine kakaa pembeni kwa matakwa yake, anatumia mbavu zake ili kuhakikisha timu ifanye vibaya. Waseme kama yupo. Huu ni wakati wa kusema, kwa sababu tuna mechi mbili ngumu. Hivi tulivyocheza na Mtibwa hivi huwezi kuniambia unaweza kuweza kucheza na Esperance de Tunis ukabato nayo ukapata matokeo, sio kweli. Alafu tunaenda nyumbani kwake. Kwa hiyo lazima tubadilike. Tunabadilika namna gani? Kwa hiyo lazima kule ndani kutulie, kuhakikisha wanawajenga kisaikolojia wachezaji warudi kwenye mfumo, kwa sababu wachezaji wanacheza huko na stress. Sasa kama mchezaji anacheza huko na stress, unategemea atapata kitu gani uwanjani? Kwa hiyo utafanya kile unachokiona kinastahili, lakini bado matokeo utayakosa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi wahakikishe wanafanya kitu kikubwa katika kipindi hichi kabla timu haijasafiri kwenda kule nchini Tunisia, kuhakikisha kwamba timu inakaa sawa sawa, inarudisha morali yake na tuweze kwenda kupambana. Lakini kama itaenda hivi, basi tutaendelea kuficha uso. Tutaendelea kuficha uso. Kwa hiyo mimi naamini binafsi wakae chini, watafakari mara mbili mara tatu ili wainusuru klabu.
Hivi Mnandi, ni kweli wachezaji ambao mko nao hivi sasa viwango vyao havistahili kucheza Simba?
Sio kweli. Ni wachezaji, yani katika timu ambayo imesajili msimu huu Simba, hakuna timu yoyote ambayo imesajili wachezaji bora. Lakini kinachokosekana ni morali uwanjani, wachezaji kujituma. Hicho tu ndio kinachokosekana. Kwa hiyo binafsi hicho kinakosekana kwa namna gani? Maana kuna shida ndani ipo. Kwa hiyo shida ndani inaisha vipi? Ni wao wenyewe kukaa chini, kutulia, kuangalia ni sosi gani ya kuitoa, wachezaji warudi kwenye pichi wakiwaza kucheza mpira, wasiwaze vitu vingine nje. Na waona leo nimekuwa moja kwa moja hapa. Messi akanyaga Meja Samuel. Nimekanyaga Elie Mpanzu, nimefly leo amefunga, sababu muda mrefu anatafuta goli. Lakini leo nimekanyaga hapa Elie Mpanzu amefunga. Lakini kilichobaki Simba ni hicho, wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Kwa nini wacheze chini ya kiwango? Hawalipi mshahara, hawalipi bonus. Maana kuna shida ndani. Hiyo shida iliyokuwepo ndani wa kuimaliza sio mimi. Viongozi washikamane, waangalie sehemu kwenye sosi ili wamalize hii shida. Sawa? Wana Simba wanapoteza furaha. Watu wametembeza waraka huko watu wasihudhurie uwanjani na nini. Lakini leo mashabiki wamekuja. Hii Yanga wao ndo wanaifurahia kwa sababu sisi tukipotea mapema hawataandamana. Ubingwa si wataupata tu mapema wanakabidhiwa. Hawataki cha msimu uliopita wakaandamane ndio wapate ubingwa. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira mapema kuwatumia baadhi ya watu wa Simba humu humu ndani, wao wanatembeza baadhi ya waraka ili mradi sisi tuumie zaidi, tupoteze morali, tusikanyage viwanjani ili tupotee mapema, wao watangaze ubingwa. Ndio kinachoendelea, ni mind game. Adui yako unataka utumie timing, sio unataka kukutana naye. Yani kama Kobe yani kumchinja ni timing. Kwa hiyo naamini binafsi nyuma mwiko wanatumia timing ili sisi mapema tupotee, watangaze ubingwa. Lakini sisi wana Simba tutokubali hilo. Tutapambana kwa jasho na damu na kuhakikisha timu yetu inaenda kufanya vizuri.
Sawa Mnandi, tumalize. Tunisia hata mtaweza kweli kupinduka kwa hichi ambacho tumekiona hii leo?
Kupinduka Tunisia inawezekana. Hakuna kinachoshindikana. Hii ni NBC Premier League, ile ni Champions League. Ni mashindano mawili tofauti. Kikubwa kukaa chini, kushikamana, kufanya kinachostahili ndani ya siku mbili hizi kuhakikisha timu inaenda kibabe kule Tunisia. Lakini bila kufanya hivyo hatuwezi kutoboa. Lakini naamini viongozi wanaweza wakakaa chini kwa muda huu kulifanya jambo lolote kubwa kuhakikisha timu inarudisha morali na inaenda kupambana. Bila hivyo hatuwezi kutoboa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.